Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako nami Pastor Myamba. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku njema, Jumatatu njema. Tunajiweka wakfu kwa Bwana, ikiwa ni sehemu ya ratiba ambayo Mungu ameiachilia kwetu kila Jumatatu kujiweka wakfu ili tupate kubarikiwa. Tunajua baraka zote zatoka kwa Bwana. Maandiko yanaeleza ya kwamba fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Tunapojiweka wakfu kwa Bwana, tunabarikiwa na yeye katika kila kona. Lakini baraka ni jambo kubwa sana. Tunapoona maandiko yanaeleza kwenye kile kitabu cha Kutoka sura ya 32 mstari wa 29, Musa akasema, jiwekeni wakfu kwa Bwana leo, naam kila mtu juu ya mwanawe na juu ya ndugu yake, ili awape baraka leo. Kuna baraka za Mungu zilizokuwa na wingi na utele wa kila kitu: afya njema, furaha, amani, fedha na mambo mengine mengi. Kwa ujumla wake ndio yanaitwa baraka. Baraka sio kitu kimoja, baraka ni mambo mengi yameambatana hapo. Kwa tunapoenda kutembea katika wiki ya kubarikiwa, tunapojiweka wakfu ili tubarikiwe na Bwana, tunaenda kuziteka baraka ambazo zinatoka kwake, ambazo ndani yake kuna fedha na dhahabu, ndani yake kuna furaha, ndani yake kuna uponyaji, ndani yake kuna amani. Zote hizo kwa ujumla wake, package nzima inaitwa baraka. Baraka. Kwa hiyo tunapoenda kujiweka wakfu katika baraka, tunaenda kujiweka wakfu kwenye mpango wa Mungu aliyokusudia juu yetu wiki hii. Kumbuka Mungu anatuwazia yaliyo mema, yale mema aliyotukusudia. Kumbuka fedha na dhahabu ni mali yake, heshima na utajiri vyatoka kwake, amani yatoka kwake, uponyaji uko ndani ya mikono yake. Kwa hiyo tunapoenda kujiweka wakfu kwa ajili ya kubarikiwa, tunaenda kubeba package kama ilivyo, ya kwamba tutatembea kwenye amani ya Bwana, tutatembea kwenye uzima wa Bwana, tutatembea kwenye afya njema, tutatembea kwenye fedha na dhahabu. Fedha na dhahabu zitatuwasilia, tutatembea kwenye kicheko, roho chafu zitapata nafasi kwa sababu ya kujiweka wakfu kwa Bwana. Lakini tunaona tunapojiweka wakfu kwa Bwana, ile tu umefanikiwa kujiweka wakfu, umeshamharibu adui na ratiba zake za wiki nzima. Ile tu umefanikiwa kwamba umesikiliza ibada vizuri kabisa, umeitolea sadaka yako ya kujiweka wakfu, tayari umeshaharibu mifumo yote ya nguvu za giza wiki nzima. Kwa maana adui anapoiona sadaka ya wakfu, anaona hastahili kuwepo mahali hapo. Yaani kama alipanga magonjwa, kama alipanga ajali, kama alipanga balaa fulani likukute wewe ama watoto wako ama uzao wako, ama limkute familia yako, ama liingie malangoni kwako, ama taarifa mbaya liziandaa zije kwako, aidha ni taarifa za misiba ama taarifa za uharibifu au wowote. Unapojiweka wakfu, unaharibu ratiba zote za nguvu za giza, kiasi kwamba shetani na malaika zake wanashindwa tena kuoperate kwa mtu aliyejiweka wakfu. Wanashindwa tena kwa sababu wakija wanajikuta huyu mtu kujiweka wakfu ni agano, ni agreement, ni makubaliano ya Mungu na yule mtu, ya kwamba mimi ulinzi wangu uko kwako Mungu wangu, uponyaji wangu uko kwako, furaha yangu iko kwako, najiweka wakfu, wewe peke yako ndio utakayenilinda wiki hii, wewe peke yako Mungu ndio utakayenipa furaha, wewe ndio utakayenifanikisha, wewe peke yako. Ndio maana kujiweka wakfu, kutengwa, umetengwa na Bwana, umetengwa kwamba huyu ndiye mwanangu, huyu ndiye anayelindwa na Bwana, huyu ndiye anayetetewa na Bwana. Umetengwa, umewekewa alama ya kujiweka wakfu. Na ndio maana katika Agano la Kale tunaposoma kitabu cha Mambo ya Walawi, kati ya vitu vilivyosisitizwa ni sadaka za kujiweka wakfu. Sadaka za kujiweka wakfu. Unapojiweka wakfu na sadaka kujiweka wakfu, ile sadaka inakutenga, unakuwa wewe umetengwa kwa ajili ya kubarikiwa na Bwana. Hii ni wiki ya kubarikiwa sana, ni wiki ya mafanikio, ni wiki ya mafanikio. Na nilisema jana pale kanisani kwamba nimeona Bwana akinionyesha wiki hii kuwa ni wiki ya mafanikio sana, ni wiki ya kufanikiwa.
Kwamba kuna vitu ulivyovianzisha vilivyokaa kwa muda mrefu, wiki hii ni ya kufanikiwa. Wiki ni ya mafanikio ya kiuchumi, wiki ni ya mafanikio ya kiafya, wiki ni mafanikio ya kiamani. Kuna jambo ambalo ulilisubiria kwa muda mrefu, wiki hii linaenda kutokea. Ni wiki ya mafanikio, ni wiki ya kufanikiwa. Lakini tunalindwa na Bwana, tunatetewa na Bwana, tunainuliwa na Bwana. Ni wiki ya furaha, wiki ya kicheko, kwa maana Bwana anatupa amani, Bwana anatupa furaha, Bwana anatupa kicheko. Sasa unapojiweka wakfu kwa Mungu wetu, adui hana mamlaka na wewe tena. Yaani umefunga milango ya adui kabisa. Kwa tunapoenda kujiweka wakfu siku ya leo, tunaenda kujiweka wakfu ili tupate kubarikiwa, lakini ili tupate kutembea kwenye divine protection, kwenye ulinzi wa Mungu kinyume na hila zote za giza. Nataka tuende mbele za Bwana tujiweke wakfu sasa. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, tunakushukuru kwa ile neema uliyoiachilia kwetu, e Mungu uliye hai, hata tupate kuliitia jina lako, hata tuweze kujiweka wakfu kwa ajili ya kulindwa, kwa ajili ya kupendelewa na we Mungu uliye hai, lakini kwa ajili ya kubarikiwa kama package. Mungu uliye hai, tunakuja mbele zako tukikushukuru sana kwa kutupa neema hii ya kuweza kuisikia ibada hii. Baba, ninaomba kwa kila anayenisikia akawe ni mrithi wa baraka zote zilizoamriwa ndani ya wiki hii. E Bwana, umeziamuru baraka zitujilie, umeziamuru baraka zituasilie. Wewe ndio Mungu unayeratibisha baraka kwenda kwa watu wako, na ukatoa maelekezo wajiweke wakfu ili uratibishe, ili uzipangie baraka ziwaendee watu wako. Nasi tumejiweka wakfu, e Bwana, katika jina la Yesu. Wacha mafuta yako yatuallocate, yatupeleke kwenye baraka zetu. Wacha mafuta yako ndani ya wiki hii yatupeleke kwenye utajiri wetu. Wacha mafuta ya baraka ulioachilia, mafuta yanayomiminika wiki hii, wacha yatupeleke kwenye neema. Roho Bwana, tunapojiweka wakfu, tunalindwa na wewe, tunatetewa na wewe, tunajengwa na wewe. Roho Bwana, achilia mafuta mabichi yaendelee kutuachiliwa katika baraka zako ndani ya wiki hii. Adui ajaposogea atakuja kwa njia moja, aondoke mbele yetu kwa njia saba. Hata yaona maisha yetu, hata naona maisha ya watoto wetu, hataona maisha ya nyumba zetu. Hakutakuwa na taarifa iwayo yote mbaya kwa jina la Yesu, kwa maana tumebarikiwa na Bwana, kwa maana tunalindwa na Bwana, kwa maana tunahifadhiwa na wewe Jehova. Katika jina la Yesu hakutasikikana magonjwa wala spiritual attacks yoyote ndani ya wiki hii, kwa maana Bwana tumejiweka wakfu kwako. Endelea kutulinda, endelea kututetea, endelea kutupigania Jehova, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Tunapojiweka wakfu kwako, e Bwana, wewe peke yako ukawe ndio mwamba wa uzima wetu wiki hii, ukawe mwamba wa uponyaji wetu, ukawe pango la maficho yetu, ukaachilie nuru na ikawe nuru kwenye biashara zetu, kwenye kazi za mikono yetu, iwe nuru maofisini tulimoajiliwa, iwe nuru kwa watoto wetu, iwe nuru kwenye nyumba zetu na ndoa zetu na mahusiano ya uchumba, iwe nuru kwenye kila kona katika jina la Yesu. Baba, asante kwa maana zile baraka ulizozikusudia kwetu zinaenda kutimia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Tunajiweka wakfu kulindwa na wewe katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Mungu wangu akubariki sana. Basi kwa maombi haya tunakuwa tumejiweka wakfu kwa Mungu wetu. Sasa tunaenda kukamilisha ibada ya kujiweka wakfu kwa kushika sadaka zetu njema kwa Bwana. Tutaenda kuachilia sadaka ya kujiweka wakfu. Unaenda kuiachilia kwenye ile lipa namba M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema na wiki njema ya ushindi. Amen.